Samia Suluhu Hassan oye! Siku ya wanawake duniani oye! Mheshimiwa Nurdin Hassan Babu, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndugu Yusufu Nzoa, katibu tawala wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, dada yetu mama yetu kipenzi Mese Molel, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kilimanjaro, mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Kilimanjaro, katibu wa UWT mkoa, Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa yetu ya Moshi, wajumbe wa kamati ya usalama mkoa na wilaya, kaimu katibu tawala, mkurugenzi mtendaji, pamoja na wakina mama wote ambao tumejumuika katika viwanja hivi vya Uhuru kwa ajili ya sherehe ya siku ya wanawake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, nafahamu ya kwamba itifaki hii ni ya kwako, na mimi nimepewa fursa ya kutoa salamu kwa kifupi, alafu baada ya hapo tuendelee na itifaki ya kukaribisha ili uweze kuzungumza na wanawake hawa katika siku hii adhimu kabisa ambayo tunaendelea kusherehekea mafanikio makubwa na mchango mzuri wa wanawake kote duniani, ikiwa ni pamoja na taifa letu la Tanzania, lakini pia wilaya yetu ya Moshi, kwa namna ambavyo wameendelea kutoa mchango wao thabiti katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, siku hii inatukumbusha mbali sana. Kwa muda mrefu huko zamani, sio sasa, wanawake walikuwa hawapewi fursa ya kutoa mchango wao kwenye jamii. Na jambo kubwa ambao walikuwa wanakumbana kama kikwazo ni namna ya kupata nyenzo za uzalishaji. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana, walikuwa hawapewi fursa ya kumiliki na kuzitumia nyenzo hizo za uzalishaji. Na kipindi hicho ilikuwa ni ardhi, mtaji pamoja na watu. Lakini sasa tumeongezewa pamoja na teknolojia. Kwa walikuwa hawapewi fursa, ndio maana mchango wao ulikuwa unaonekana mdogo. Lakini harakati hizi zilianza muda mrefu tangu mwaka 1977 ambapo taifa letu liliingia katika mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda kuja kuwafungamanisha wanawake katika utendaji kazi na kutoa mchango huo. Na ndio maana tumeendelea kupata mafanikio. Lakini mwaka 1995 ulipofanyika mkutano ule wa 4 wa Beijing, sasa ni miaka 30, tumeendelea kuona usawa, tumeona haki, lakini pia tumeona uwezeshaji, mkubwa sana ambao umefanyika kwa kada hii ya wanawake, na sisi sote ni mashahidi ya kwamba mchango wao umeendelea kuwa mkubwa sana katika ujenzi wa uchumi na ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na akina mama wote ambao mmekusanyika katika viwanja hivi, katika kuyatambua hayo, serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi chake cha uongozi ya miaka 4, na sasa huu ni mwaka wa 5, ndani ya manispaa yetu ya Moshi mambo makubwa sana yameendelea kufanyika na sote ni mashahidi. Bajeti yetu imeongezeka kwa bilioni 11.5. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii yote kwenye huduma za kijamii. Na wakina mama na wanawake pamoja na wasichana wamekuwa wafaidikaji wakubwa sana katika mambo hayo. Lakini pia hata mapato yetu tu ya ndani yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Uwezeshaji wa Mheshimiwa Rais na usimamizi na miongozo ambayo ameendelea kutupatia, tumeongeza kwa wastani wa bilioni 4 katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kinara wa kina mama wote Tanzania, Afrika, lakini pia na duniani kote. Nyota yake inaendelea kuangaza na sote ni mashahidi katika hilo. Lakini Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tumejenga shule mpya 4 kwa bilioni 2 na milioni 70. Zinakwenda kuwahudumia na kuandaa wasichana kuja kuwa viongozi na wataalamu, na wao wanaendelea kutoa mchango wao na kumekuwa na usawa, wanakwenda kusoma huko. Haya yote ni mafanikio baada ya kuona sasa ipo tija na faida kubwa ya kuendelea kuwekeza katika elimu, hususan pia kwa kina mama. Lakini tumejenga madarasa 112 kwa shilingi bilioni 2 na milioni 470. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Haya yote yanakwenda kuwagusa wanawake. Kwa ni kazi kubwa sana ambayo imeendelea kufanyika. Lakini pia tumeendelea kujenga matundu ya vyoo 305 milioni 532. Tumekarabati shule kongwe kwa wastani wa shilingi milioni 500. Lakini pia tumejenga nyumba za watumishi 8 na mabweni kwa bilioni 1 na milioni 100. Sasa haya yote yamekwenda kutafsiri ile ile dhana ambayo imebebwa katika maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani katika mwaka huu wa 2025 ya kuimarisha usawa, haki na uwezeshaji. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kina mama oye! Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo haya yamefanyika ni kwa sababu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pamoja na sherehe hizi zote, lakini pia tunaendelea kumsherekea yeye kama kiongozi kinara, ameendelea kuyafanya katika maeneo yetu haya. Masuala ya mikopo huko ndo usiseme, maana ndio uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kundi la wanawake. Manispaa yetu imetoa milioni 565 hadi kufikia mwezi huu Februari. Jana nilikuwa kule halmashauri ya wilaya, wenyewe kwa kundi tu la kina mama milioni 273. Uwezeshaji. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kazi kubwa sana ambayo imeendelea kufanyika na sisi tunawatakia kila laheri, na mimi niendelee kukuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu yeyote ambaye atamgusa mwanamama wa wilaya yetu ya Moshi kwa kumuonea ama kumnyanyasa, ameugusa moyo wa mkuu wa mkoa, lakini pia atakuwa ameugusa moyo wa mkuu wa wilaya ya Moshi. Hatutakubali kuona manyanyaso, hatutakubali kuona namna yoyote mwanamke na wasichana ndani ya wilaya yetu ya Moshi anatendewa ndivyo sivyo, kwa sababu tu watu wameendelea kukaa labda kwenye mfumo dume au uonevu tu bila kuwa na sababu za msingi. Hawezi kukubalika ndani ya wilaya yetu ya Moshi. Lazima wanawake wapewe fursa waweze kufanya shughuli zao vizuri, uchumi wao uendelee kuimarika. Tunaamini uchumi wa mwanamama ukiimarika, uchumi wa jamii yote umeimarika vizuri na mambo yanaendelea kuendelea vizuri kama ilivyoelezwa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Samani, lakini mimi naomba tukubali tu kwamba wakina mama kazi yao ni nzuri na sisi bila wao kwa kweli hatuwezi. Na ni kwa sababu hii mambo imeanzia kwenye Biblia. Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza vyote akamuumba na binadamu akamweka pale Eden, lakini akaangalia akasema hapana. Akaona sio vema. Akaona sio vema, akampatia msaidizi aliye wa kufanana naye. Kwa kumbe toka enzi hizo ilikuwa inaonekana mwanaume peke yake hawezi. Na sisi tumeona baada ya wao kuja mambo yameendelea kuwa mazuri, lakini spidi yenu iendelee hivyo hivyo, lakini pia lazima tuendelee kuhakikisha kwamba nafasi ya mwanaume na mchango wa mwanaume bado unaendelea kutambulika. Maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa tumeendelea kuacha wakati mwingine malezi kwa watoto wa kiume na kwenye huko kumeanza changamoto. Kwa lazima tuende kwa kubalance kwenye maisha, malezi kwa watoto wetu na vijana wetu tuandae vizuri, waje kuwa baba bora na kina mama pia wasichana waje kuwa wamama bora kabisa katika taifa letu hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakina mama hapa wamekuahidi wanakwenda na wewe Arusha kwenye siku ya wanawake tarehe 8, lakini pia sote kwa pamoja tutaendelea kuungana na wewe tunapokwenda kule Mwanga, na tunaendelea kualika wananchi wote kwenda kumlaki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwanga anakuja kwa ajili ya shughuli ile ya maji, lakini ni ugeni mkubwa ndani ya mkoa wetu, na sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kwenda kumlaki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.